Hongera sana kwa kumaliza pambano.
Bwana, namshukuru Mungu, nipigana salama, nimemaliza salama. Pia nashukuru wanangu wa Tabata kuja kunisapoti. Pia babangu mzazi Shafia Wazi na babangu mkubwa Ebi maarufu Abdalla Masiku kwa kunipa support mpaka siku hii ya fight. Nimpigana salama, nimemaliza salama, namshukuru Mungu.
Mpinzani wako alikuwa bora katika eneo gani?
Mpinzani mzuri, mpinzani mzuri, ana footwork, anatembea tembea, mjanja. Nadhani kwa bondia mwingine wa kushindana mechi isingeisha. Ila yote kwa yote nampongeza mpinzani, tumepigana salama, tumemaliza salama, maisha mengine yanaendelea.
Raundi gani ilikuwa ngumu kwako?
Ama raundi ilikuwa ngumu kwa sababu kila raundi nimecheza na kila mtu kaona.
Tukipata nafasi ya kurudiana naye, tutarekebisha makosa yetu ambayo tumefanya.
Inshallah mimi ngumi ndo kazi yangu. Mimi nikipita huwa napita, sema mpinzani kama anataka mechi, mimi nipo fiti muda wote.
Kuna mtu akaniambia ulikuwa unazingatia yale yote mambo manne ulioambiwa jana.
Alijipanga mpinzani sio mnyonge, kwa sababu hata nadhani angepata bondia mwingine tofauti na mimi pia angebuka na ushindi, kwa sababu mabondia tumejiandaa vizuri, mchezo umekuwa mzuri, kila mtu kaona, ndio maana mechi imetoka draw. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Jana tumezungumza mengi, tukatoa mambo makuu manne, yote leo yameenda na maji.
Hapana, hayakwenda na maji, hayakwenda na maji. Nadhani ulisikia jana kauli ile, huaga sisi tulivyojipanga ndivyo ilivyotokea vile vile. Naona umeona michezo ya mabondia wengi pale kwa mtu mmoja ambaye ni mimi. Umemwona Amadi ndani mule, umemwona Fraish, umemwona Sumaili mule ndani Galiatano, umemwona Bwana Bucha mule ndani. Yote ile nilikuwa serious kwa sababu ya mbinu ambazo na watu nilikuwa nao. Sijui umenielewa bwana. Na mpinzani alijipanga, kujipanga kwake kama alivyokuambia sitotetewa na mizimu, lakini sisi yetu ni kama unavyoona shahada. Na ndio maana nilicheza michezo mingi pale kutokana na yeye alivyojipanga, na mimi nilijua huyu atakavyokuja ndivyo nitakavyompokea, na ndio maana sikukwambia kwa nitampiga KO. Sijui umenielewa bwana. Lakini mchezo ule pale hata wewe mwenyewe unavyoangalia, hata unavyonioji mwenyewe unaona da Beka na mwame naye, lakini anaumia moyoni, naumia kweli moyoni kwa mchezo kupoteza. Maana kwangu mimi draw nimepoteza leo hii. Hii draw kwangu nimepoteza, sijafurahia kabisa ikiwa mchezo nilikuwa na muumudu na cutting nimepata raundi ya 4 na nime survive mpaka nimemaliza raundi 6, lakini kinachoniumiza ni draw, matokeo yalotoka leo. Lakini nitajipanga tena upya.
Raundi ipi ilikuwa ngumu kwa upande wako?
Hakuna raundi iliyokuwa ngumu zidi ya kulinda tu ile injury ambayo nimeipata mule ndani.
Bora wa mpinzani wako?
Nguvu anazo.
Tukipata nafasi ya kurudiana naye tutarekebisha makosa ambayo tumefanya leo.
Yaani tukipata nafasi hiyo na uhakika nilimpa mambo manne, nikukumbushe mambo manne. Yaani hayo mambo manne kama tena itajirudia hatoweza kupata.
Yataongezeka, si manne tena.
Hapana, nitampa moja tu kwa sababu nishaelewa.
Ipi hilo?
Alipokuja macho juu kama kamba pale, alikutana na sindano ya viatu. Akaja leta ujanja wa turubai, ukaona kapigwa mtikati. Sijui umeelewa bwana. Akaonyeshwa kabisa kama sisi ni maji ya ugali, hayaonjwi. Kwa hiyo alijua kabisa uhatari wetu uko wapi. Sijui umenielewa bwana. Na alishanunua utumbo, yani alipoperform kwa alikubali kufatwa na nzi.
Kanunua na shombo kaikwepa.
Yani alikubali kufatwa na nzi.
Bwana, shukrani sana, kutokea kila la heri.
Kwa hiyo na mimi nampongeza kutoka sehemu kama hii kwa ushindi, yani draw kwangu yeye, kwake yeye ni ushindi, kwake yeye ni ushindi.
Bwana, shukrani sana.
Hajategemea kupata kitu kama hicho.
Shukrani sana.
Naombeni tena Watanzania mnisapoti ili tutarekebisha mapungufu ambayo mmeyaona leo. Mimi ni mchezaji, mimi ni boxer na mapungufu, nahitaji nawekeza sana mimi na kocha wangu. Kwa hiyo naombeni tena support yenu wa Tanzania, naombeni support yenu mabosi na serikali pia muweze kuwekeza tuinue huu mchezo. Mimi ni boxer mkali sana nchi hii. Kuna vitu vidogo tu nimevikosa ndio maana umeona imetokea kama.
Asante sana ndugu.
Nashukuru sana.